Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni wenu Mwalimu Abdukarim, na kama nilivyowaeleza kwamba niko porini, na faida ya porini tunaijua. Porini kuna mambo mengi, porini kuna neema kubwa. Na leo hapa niko na mti wa kigugumizi. Sijui wengine huko wana nani, wana uhitaji. Huu ni mti ambao huu sisi tunauita kigugumizi. Mti ambao huu ni mti ambao kama wewe ulikuwa una kesi unataka kufanya kumshinda adui yako, yule adui yako akose maneno ya kuzungumza, ashindwe kuzungumza, ndio maana ikaitwa kigugumizi. Na wengine wanautumia katika mambo mengi sana, lakini leo mimi nitaelezea tu namna ya kumpa kigugumizi huyo mshindani wako katika kesi, na yeye akashindwa la kuzungumza. Mwisho wa siku kesi ikawa haina haja, ikaahirishwa, yani kesi ikafa, haina maana. Kwa sababu kama atafanya hivyo mara mbili mara tatu, maana yake hatakuwa na maana na jambo tena la maana la kuweza kulizungumzia. Sawa sawa. Sasa unatumiaje? Ndio changamoto hapo kwenye kutumia. Inatakiwa huu mti kuweza kuutambikia mapema, mapema inatakiwa kuuchimba mapema alfajiri, na unautambikia jioni inapoingia saa 10 saa 11 ndio unakuja na unga unakuja na unga, unakuja na mtama unakuja na asali unakuja na pemba. Basi utautambikia, manake unasafisha pembe nne, yani unautengenezea njia pembe nne, yani pande kuu nne za dunia, yani kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Unafanya namna hiyo. Sawa sawa ndugu yangu. Ukishafanya hivyo unamwaga huo unga wako, alafu unaumwagia asali, unamwagia mtama wako, una changanya zile pemba na asali ndio unamwagia. Alafu unachomeka ule mkuki wa asili, unaacha pale mpaka mapema kesho, mapema alfajiri, unakuja kwenye mti wako, unakuja kuchimba mzizi wake. Sawa sawa. Utakapochimba mzizi wake, unachukua majani ya juu. Unaona majani haya? Unachukua majani ya juu, kila mtu akuone wewe uko juu, sawa sawa, juu ya hilo jambo. Unachukua majani kama haya madogo, umeona hayaonekani vizuri, ila mtayaona haya hapa. Ukishachukua haya sasa, ina maana kama wanaomshtaki huyo mtu wako watu watano, utachukua hivi vimajani vinakuwa vitano, unaviweka kwenye mfuko, alafu na ule kale kamzizi kake ndio anakaeka mdomoni, sawa sawa. Maana yake wale watu watashindwa kutoa ushahidi, watashindwa kueleza jambo lolote. Mwisho wa siku kesi itaahirishwa mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, imekufa na inafutwa kabisa. Sawa sawa. Leo nimekupeni faida hiyo. Siku nyingine nitakuja kuwaeleza mti mmoja wa asili ambao mti huo una uwezo wa kupoteza mafaili. Kuna kesi watu zinawasumbua sana. Hasa kuna mti tunauita mpoteza mafaili. Yaani faili lako linakuwa halionekani kabisa. Na kama faili halionekani, nini kinatokea? Maana hiyo kesi haina mashiko, itatupiliwa mbali, hata iwe ni kesi ya mamilioni. Basi msiache kuendelea kusubscribe katika chaneli yangu hii. Ni wenu Mwalimu Abdukarim, siku zote ni muungwana, siku zote nawasikiliza. Nitafute kwa namba za simu ambazo zinaanza na alama kujumlisha 255 717 80 70 44, niweze kusikiliza kwa changamoto yako yoyote, kwa ushauri wako wowote. Kama utahitaji ushauri kutoka kwetu, tutakuwa tuko tayari kuweza kushauri, tutakuwa tuko tayari kuweza kutibiwa, kukutibia wewe, na hata kama unahitaji dawa huko nje ya nchi tunaweza kufikishia bila mashaka aina yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni wenu muungwana Mwalimu Abdukarim.